Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi, wafuatiliaji, watazamaji, wanafunzi wangu, leo nimependa kuzungumzia mti huu wa Mbogan Villa. Hili ni jina maarufu sana. Leo nimependa kuelezea faida zake, lakini faida za kiafya katika mwili wa mwanadamu. Mti huu una faida nyingi sana, hasa katika maisha ya wanadamu. Mti huu una faida nyingi nyingi sana pasi na sisi wenyewe kujua. Mti huu una uwezo wa kutibu kensa. Mti huu una uwezo wa kulitatua tatizo la diabetes. Lakini mti huu una uwezo wa kutibu ugonjwa wa ngozi. Lakini pia mti huu unao uwezo wa kutibu nguvu za kiume. Mti huu unao uwezo wa kutibu vidonda vya tumbo. Mti huu Mwenyezi Mungu ameujalia kwa jinsi unavyofanya kazi. Mti huu ukipata glasi yake, basi unapandisha kinga mwilini, immunity yako inazidi. Sababu immunity inapokuwa chini ndio unapatwa na maradhi mara kwa mara. Nitawaomba samahani manake kuna mvua, sauti haitoki vizuri, lakini pia nafikiri mtanielewa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Ambaye kwamba anahitaji kutibu tatizo miongoni mwa matatizo ambayo kwamba nimeyataja, atachukua mti huu kisha uchemshe. Baada ya kuchemsha mti huu kwa dakika 15, uchemke kwa dakika 15 kisha pata glass kunywa. Lakini mti huu una uwezo wa kuchanganya na mboga zako. Mti huu una uwezo wa kuchanganya na mboga. Naona kama pengine una shida ya sukari, una shida ya hiyo pressure, una shida ya kisukari, naona. Lakini kama una shida miongoni mwa shida nilizozitaja, unaweza kuchukua majani ya mti huu na ukachanganya na mboga na ukapika na ukala, itakusaidia sana. Lakini kupata glass asubuhi na jioni ya mti huu unakupatia faida mbili, unakuwa na kinga mwilini, lakini kama una matatizo ambayo kwamba nimeyataja, basi yatakwenda kuisha kabisa kabisa, sio kutuliza, no, kuisha kabisa kabisa. Iwe una kensa, iwe una kisukari, iwe una vidonda vya tumbo, iwe uko na maradhi mwingine, una upungufu wa nguvu za kiume, ni mgumba huzai, ni tasa huzai ama ni mgumba huzalishi, hilo siwe tatizo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumia mti huu kwa uwezo wa Allah na kila kitu kitaimarika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nataka munisikilize kwa makini na mujaribu, mufanye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na muniletee majibu. Kila mmoja adondoshe comment kulingana na alivyofanya na faida alizozipata insha Allah. Mwenyezi Mungu awafiki insha Allah. Wabillahi taufiki, muwe na siku njema.